Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya imam mursalina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu watazamaji katika channel ya Rais TV Nurul Islam, nuru ya Uislam, nuru ya utangazaji, Rais TV le leader dans le monde médiatique islamisé. Tuko hapa kwenye barabara 25. Leo tunafanya sijui remontada tutasema katika lugha ya Kifaransa. Leo ni defi. Leo tunafanya mzunguruko dawa mtaani, kipindi cha maswali na majibu katika channel ya Rais TV, bila kusahau zawadi kwa mshindaji, zawadi nono kabisa. Alafu bila kusahau tunawaombea mashehe wetu, mafadhili wetu kuchanga pia, na shukrani zote za dhati kwa Allah, sababu yeye ndio mfadhili mkubwa ambaye anatufadhilia afya, katufadhilia pepo, katufadhilia kila kitu, pumzi na nini, ili mradi tufikie nafasi ya sisi kutangaza kipindi hiki cha maswali na majibu, bila kusahau zawadi kwa mshindaji. Allah walipe kheri wale ambao waliojitolea kwa mali zao, kwa vifaa vyao. Mafadhili wetu Allah wasukumeni mbele katika vile ambavyo mnavyovifanya, katika vile ambavyo mnavyovitafuta. Allah watilieni baraka na wafanyeni wepesi, mvipate kwa urahisi, na kila mpango ambayo mnayoipanga nyinyi katika huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunamuomba Allah wajalieni kila la kheri. Na mimi hapa mtangazaji wenu Abdallah Nduimana Mukhtar, zaidieni kunyombeeni dua ili mradi tupate nafasi na sisi ya kuendelea na kipindi cha maswali na majibu, zawadi nono, bila kumsahau le grand cameraman Abulaha Abule Lazer Abad Sauda. Mambo yanaendelea barabara 25 mpaka barabara ya kwanza leo Buyenzi, tuipike farm clo. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwislamu wetu wa kwanza katika barabara ya 25, tunamuomba huyu Muislamu, yani huyu shekhe wetu, ugomboe aibu ya hii barabara nzima, yani huwe mshindi wa kwanza katika channel ya Rais TV. Hapana kunani, si vigumu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba utizame kamera kule.
Natizama
Kwa majina unaitwa nani?
Husman.
Osman. Naam shekhe, ni miongoni mwa makhalifa wa mtume ambao aliwaacha waongoze dini. Ehe, au wametuambia tukae chini kidogo. Haya, hii ndio heshima na adabu.
Hiyo ni kweli.
Haya, tuna maswali ni madogo tu sana Shekhe Uthman. Maswali ambayo yani hata wewe mwenyewe ukiyasikia utapita unanicheka kabisa. Alafu kuna kitu ambacho kitakusisimua mwili kabisa, lakini sharti ni ujibu swali la kwanza kwanza. Unaweza kutusomea dua ya kuingia msikitini? Tazama huko kwenye kamera.
Hapana. Hapana Sheikh, hiyo inanishinda kabisa.
Inakushinda kutazama kwenye kamera.
Hiyo inanishinda kabisa hiyo.
Jua nini sasa?
Na mambo mengi sana hapa.
Na unasikia haya?
Sana.
Haya gani? Haya Qur'ani ya Biblia?
Haya Qur'ani.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Na mtu wa kwanza hapa ametukwepa, ametuambia kama anasikia haya kutazama kwenye kamera na haya maswali yatamvuruga sana. Na kuomba shekhe nipeleke upande wa pili niwajaribu hawa mashehe, japo atanipiga mfiatu lakini nitawafuata tu. Haya. Hayo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shekhe?
Alhamdulillah.
Nikizani wewe sio mgeni kwenye kamera.
Ya.
Na hii ni safari ya pili tuko na wewe tena.
Ya.
Nikumbushe jina na unaitwa nani?
Naitwa Abdul Hamid.
Naam, Sheikh Abdul Hamid. Tulikuwa na maswali madogo sana. Alafu katika yale maswali kuna kitu kizito ambacho kitakusisimua mwili. Yaani ukikiona tu na wewe utatabasamu, alafu nitakuuliza kwa nini umetabasamu. Swali la kwanza, unaweza kutusomea dua kuingia msikitini?
Sema dua ya kuingia msikitini, nikitaka niingie nasema bismillahirrahmanirrahim.
Kwako wewe unasema bismillahirrahmanirrahim.
Ya.
Sawa. Na baada ya kuingia msikitini, ni tamko gani ama ni neno gani ambalo linakufanya wewe ujikute unaingia kwenye sala?
Allahu akbar.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Baada ya kuingia kwenye sala unasoma Allahu akbar. Sawa? Ni dua gani unaifuatisha baada ya kusoma ile takbiratul ihram?
Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka jaduka wa ta'ala gahiruka.
Wa ta'ala jadduka wala ilaha ghairuka.
Gahiruka. Illallah. Ya.
Sivyo? Haya, japo umeichanganya changanya lakini tunakusaidia huko katika njia. Haya, irudilie sasa vizuri ili mradi watu wakupate vizuri.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka jaduka
Tabaraka smuka
tabaraka ismuka jaduka wa ta'ala gahiruka.
wa ta'ala khairuka. Naam. Baada ya hiyo nadhani una nani, unasoma suratul Fatiha, unasoma Ikhlas na nini, unarukuu, unarudia.
Unaenda kwenye sijida, baina ya zile sijida mbili, kabla hujakaa sijida ya kwanza unarudia Allahu Akbar. Unasoma dua gani pale?
Soma subhanaka rabbil alamin.
Pale ni kusijida. Ukisharudia sijida ya kwanza hivi, umeshasema Allahu Akbar, unarudia unaikalia miguu kabla hujaenda, kabla hujaikaa tahiyatu.
Atahiyatu.
So kuna raka ina sijida mbili.
Yeah.
Haya, ukisujudu mara ya kwanza unarudia, pana dua pale. Hiyo dua ndio tunaitaka sisi.
Sema kweli sijafuatiliaga, ila Mola akimpatia wepesi ndafuatilia.
Haujafuatilia. Lakini unajaribiaga kufuatilia channel yetu ya Rais TV
Ya limoja limoja.
limoja limoja.
Ya.
Na kushauri wewe unaifuatilia mara nyingi, sababu haya maswali yanatokana na channel ya Rais TV, maana inaiweka wazi dhahiri kabisa kwa kusema ufike nafasi ya kutukula hiyo zawadi yetu. Maana leo tuna zawadi kali shekhe. Tumekuja na kitu kikali sana. Na baada ya hiyo sijida mbili, baada ya rakaa mbili, kuna dua inaitwa dua ya tashahud, yani attahiyatu. Sasa unaweza kutusomea nayo mwanzo mpaka mwisho.
Sema kuna makosa nakuwaka na nane natia, ila ndaisoma gisi mimi naisomaga. Ya.
Soma kwanza kisi unasomaga tusikie.
Hatayatu wasalawatu watwaibatu. Assalamu alayka ayu annabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Afu natia subhanallah kwa sababu hiyo zingine sizijui. Afu natia ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abdul wa rasulullah. Allahumma in a'udhu bika min adhab kabri wa min a'udhu bika min adhab jahannam.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Bado si mbaya, bali ngari nzuri nzuri, lakini tunadhani wewe ndio utaokoa hii barabara, sababu leo ni barabara moja na mtu ni huyu mmoja. Japo shekhe wa kwanza alitukimbia, lakini tunajua utanusuru tu, japo kwa kujikaza kaza hivyo, sawa. Baada ya hiyo tashahud, nadhani hapo mfano labda sala ilikuwa ya rakaa mbili kama vile ya salatul fajri, na ni kitu gani sasa, ni tamko gani linakutoa direct katika kwenye sala?
Tamko linanitoa kwenye sala.
Baada ya kutoa hiyo tashahud, baada ya kutoa hiyo atahiyatu na kusoma zile dua mbalimbali ambazo zinatoka kusoma, kisha ambacho kinafuata tamko ama neno ambalo sasa linataka kutoa kwenye sala, ili mradi uendelee na adhkari ama ufanye sasa mambo yako mengine, ufikie unaanza kuongea na watu.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Oh. Oh. Afu hiyo neno nataka ni nani ila ya
Inakupotea ni nani, lakini haijakunini. Sasa utainini hivyo?
Yani kumaliza swala afu
Ukimaliza sala sasa unataka uanze sasa kuongea na watu wengine, na ni neno gani ambalo litakutoa katika sala?
inanipita kabisa.
Linakupita. Naam, barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Mtu wetu wa kwanza ambaye tunampata katika barabara ya kwanza, channel ya Rais TV Nurul Islami haijaacha kuwatangazieni dini, kipindi cha da'wa mtaani, bila kusahau kazawadi kadogo, lakini si ndogo, maana ni kubwa, sababu tumetembea na bahasha kubwa Sheikh. Tunaona leo ningekushikisha huyu bahasha huyu na ungefurahi zaidi ya hapo. Labda ungecheka mpaka unaangusha meno leo. Naam, unajisikiaje leo japo leo tena unakosewa kupata zawadi nono ambayo ilikuwa imeandaliwa leo? Unajisikiaje kushikana na kamera ya Rais TV?
Ya kusema kweli sijisikii vizuri, ila sababu nilikuwa nategemea nitapata hiyo bahasha, ila Mwenyezi Mungu akupenda.
Barakallahu fiki. Yani kila kitu ni makadara kweli.
Yeah.
Na unatoa onyo gani kwa vijana?
So onyo naweza nikatoa kwa vijana wasiwe na uoga wa kuzogelea mtu ama kuzogelea kamera, na wamjue Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Yeah.
Sawa, naam, tunashukuru sana Sheikh. Allah akulipe kheri kwa kutukubalia. Na hii Ramadhani unaisikiaje?
Amin. Ramadhani kabisa. Ya, mashallah ni nzuri sana. Sema ni uzoefu tumezoea na Mwenyezi Mungu anafanya wepesi.
Umezoea mama ntilie saa zote. Naam, sawa, tunashukuru sana. Allah akujalie na ubaki unafuatilia kipindi cha Chara ya Rais TV Nurul Islam. Kuifuatilia sana, kusubscribe, usisahau kuandika message yako yoyote ambayo unaitaka wewe, ndio inatusaidia sisi kutusukuma mbele. Sawa Sheikh wangu. Na pia uzidi sana kuingia kwenye misikiti ambapo unakutana na madarsa, sababu hizi maswala tunazitoa katika madarsa mbalimbali. Haya, tunashukuru sana Sheikh. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu, channel yetu ya Rais TV Nurul Islam, barabara kwa barabara katika mtaa wa Buyenzi. Hivi tunaenda katika barabara ya 24 Buyenzi Bujumbura. Kamera ya Rais TV Nurul Islam inawafuata mpaka majumbani kwenu. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.